236.
236 nyimbo za wokovu.
Dhaifu mwenye dhambi, nilipotea njia, lakini Bwana Yesu alinihurumia. Kweli nategemea yeye. Oh, najua pendo lake ajaza roho yangu, ninavyo vyote. Kweli Yesu ajaza roho yangu. Apita, apita vitu vyote, amani, amani na upendo ni zangu, ni zangu siku. Kweli Yesu.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa sana.
Our Lord Jesus Christ be praised.
Tunafika muda mzuri wa kusikiliza neno la Mungu,
Now this is the good moment to listen to the word of God.
lakini kabla ya kupokea neno la Mungu tumepokea salimio
But before receiving the word of God, there are greetings
kutoka kwa dada yetu Christina Sabuni
from our sister Christina Sabuni
kutoka kusanyiko la Dar es Salaam kule Tanzania.
from the Christian Assembly of Dar es Salaam in Tanzania.
Anasalimia kanisa la Nairobi kwa jina la Yesu Kristo.
And she greeted the Church of Nairobi in the name of Jesus Christ.
Je, mmepokea hizo salamu?
Have you received those greetings?
Bwana Mungu awabariki sana.
Our Lord God bless you so much.
Ninamkaribisha mtumishi wa Mungu
Now I welcome the servant of God, our brother Baseme.
ndugu yetu Baseme, yeye atatuletea neno jioni ya leo.
Is the one who is going to bring, who is going to bring the word of God this evening.
Tutaomba Mungu.
We are going to pray.
Bwana Yesu Kristo, Mungu muumba wa mbingu na nchi, dunia, bahari na vyote vilivyomo,
Our Lord Jesus Christ, God creator of heaven and earth, sees and knows everything which is in it.
Baba, tuko tayari kukusikiliza.
Father, we are ready to listen to you.
Andaa mioyo yetu, utukubali chini ya damu, fanya kwamba mioyo yetu ipokee ile neno la kweli ulilotuandalia jioni ya leo.
Prepare our hearts and accept us under the blood. Make touch away you, our hearts receive what you prepared for today.
Baba, tunakuhitaji, nena nasi.
We need you and talk to us.
Fungua mioyo ambayo imefungwa,
Open the closed hearts.
ponya e Bwana mioyo yetu kiroho.
Heal, heal our hearts spiritually.
Utujalie Bwana neno lako lihubiriwe kwa upako mkubwa.
And may your word be preached with a higher anointing.
Tunakuhitaji Roho wako Mtakatifu atufundishe jioni hii.
We need your Holy Spirit to teach us this evening.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
In the name of Jesus Christ, we have prayed and thanked.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Do I need this?
I think it's not necessary.
Let us stand up.
Tusimame
Let us open the Bible in the book of
na tufungue Biblia katika kitabu cha
Luke
Luka, Luka 22.
22. And we read from verse 31 and up to verse 32.
Tunasoma mstari wa 31 hadi 32.
We read in the name of Jesus Christ.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
And the Lord said, Simon, Simon, indeed Satan has asked for you that he may sift you as wheat. But I have prayed for you that your faith should not fail.
Amen.
And when you have returned to me, strengthen your brethren. But he said to him, Lord, I am ready to go with you both to prison and to death. Amen.
Amen. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka nyinyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitingike, Nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Amina.
Lord God,
Bwana Mungu,
in the name of Jesus Christ, we come before you.
katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako.
We dedicate our service to you again.
Tunakutolea wakfu hii ibada yetu tena.
We wait upon you for leadership.
Tunakungojea kwako uongozi
For this part of our service of this evening,
kwa hii sehemu ya ibada ya jioni ya leo
which is about proclaiming the truth of the Word of God
ambayo inahusu kutangaza kweli ya neno la Mungu
and listening to the Word of God
na kusikia neno la Mungu
so that you can strengthen our faith.
ili utie imani yetu nguvu.
We need strength from you
Tunataka ama tunahitaji nguvu kutoka kwako,
because we are taught
kwa sababu tunafundishwa na tunaamini
and we believe that our salvation does not depend on us,
ya kwamba wokovu wetu haulingani na sisi
and our perfection does not depend on us.
na hata ukamilifu wetu hautokani na sisi.
You who called us
Wewe ambaye ulituita
and who started with us as disciples,
na ambaye ulianza pamoja nasi sisi kama vile wanafunzi wako,
you continue with us,
unaendelea pamoja nasi
and you will finish your work within us.
na utamaliza kazi yako ndani yetu.
So we depend on you, Lord.
Ni kusema sisi tunakutegemea Bwana.
Tell us what we need to know.
Utuambie ile ambayo tunahitaji kujua,
Teach us what we need to know,
utufundishe ile ambayo tunahitaji kujua,
and give us the training that we need
na utupe hiyo mafundisho ama mazoezi ambayo tunayahitaji
so that we can walk like true believers in Jesus Christ.
ili tuweze kutembea kama vile waamini wa kweli katika Yesu Kristo.
We pray in the name of Jesus Christ. Amen.
Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
We can sit down.
Unaweza keti.
On Sunday, we started this topic,
Jumapili iliyopita tulianza hii mafundisho.
and we saw that the Lord is teaching us to focus on the right thing at the right moment.
Tuliona ya kwamba Bwana anatuomba ama anatufundisha tumakinishe kitu kilicho sahihi kwa wakati ulio sahihi. Ndio, kumakini kwa wakati unaofaa.
The right thing, the right thing
Kumakinisha kitu kilicho sahihi
at the right time.
kwa wakati unaofaa.
Amen.
Amen.
And this, we understood it from this verse 32.
Na hii tulielewa kutoka kwa hii shairi ya 32.
The last verse, the last part of the verse.
Hiyo sehemu ya mwisho ya hiyo andiko.
When you have returned to me,
Wakati utakuwa umeongoka,
strengthen your brethren.
waimarishe ndugu zako.
And we saw that
Tuliona ya kwamba
the Lord God was telling Peter
Bwana Mungu alikuwa akimwambia Petro
that he is not yet perfect.
ya kwamba haja bado kamilika.
And because he is not yet perfect,
Na kwa sababu haja bado kamilika,
he is not capable to strengthen the others.
sasa hana uwezo wa kutia nguvu kuimarisha wengine ndugu zake.
Now he's telling him,
Sasa Bwana anamwambia
there are two things that you need to do.
kuna mambo mawili ambayo unahitaji kufanya.
And one of those things is about yourself.
Na moja ya hizo mambo ni kuhusu wewe mwenyewe,
The second thing is about the others.
na kitu cha pili ni kuhusu wengine.
Before you can strengthen the others,
Mbele ufikie kuimarisha wengine,
begin by you returning to me.
anza kwanza wewe unirudilie, uongoke.
Focus on yourself first.
Kwanza wewe ujiangalie wewe mwenyewe.
The change that could happen in others
Mabadiliko ambayo ingeweza kuonekana ndani ya wengine
ambayo inapaswa,
ama inapashwa kuonekana ndani ya wengine,
because we saw in the previous days
kwa sababu tuliona siku zilizopita
that the work of God is transformational.
ya kwamba mpango wa Mungu ni wa kubadilisha.
It's about change.
Inahusu mabadiliko,
It's about transformation.
inahusu kubadilisha.
And the prophet William Branham,
Na Nabii William Branham
he preached a sermon
alihubiri mahubiri,
in which he was saying,
ndani yake alikuwa akisema,
he was talking about the power of transformation.
alikuwa akizungumza kuhusu nguvu za kubadilisha.
And he is showing that
Na hapo ndani anaonyesha
at the very beginning, as we can read in the book of Genesis,
hapo mwanzo mwanzo tu, jinsi unaweza kusoma katika kitabu cha Mwanzo,
Moses, when he was writing that book,
Musa wakati alikuwa akiandika hicho kitabu
he emphasizes a stage at which the earth was formless.
alikazia kuhusu kiwango kimoja ambapo hiyo wakati dunia ilikuwa haina umbo.
Yes, it was formless.
Ndio, ilikuwa haina umbo yoyote, ilikuwa haina umbo.
It didn't have a shape. When we went to school, they showed us that the earth has a form.
Wakati tulienda shuleni walituonesha umbo ya dunia,
It looks like an egg.
ya kwamba umbo wa dunia unafanana kama yai.
That is what we studied.
Ni ile ndio tulijifunza.
And when the earth is observed from the satellites in the skies,
Na wakati mtu anaona dunia akiwa huko juu ya manyota huko juu,
it looks like an egg.
inaonekana kama vile yai.
But in the book of Genesis,
Lakini katika kitabu cha Mwanzo
the Bible says that at the beginning, the earth did not have a form.
Biblia inasema ya kwamba hapo mwanzo ya kwamba dunia ilikuwa haina umbo.
From verse 1 to verse 2.
Kuanzia kwa mstari wa kwanza hadi wa pili.
Genesis 1, verse 1 and verse 2.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili.
In the beginning, God created heavens and the earth.
Amen. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Moses could not see in the eternity.
Musa hangeweza kuona ndani ya umilele.
Amen.
Ndio, amen.
But God showed Moses the beginning.
Lakini Mungu alimwonyesha Musa mwanzo,
What we call beginning.
hiyo ambayo tunaita mwanzo.
What we can say, the time when the calendar had a meaning.
Ndio unaweza kusema ndio wakati hii kalenda yetu ilianza kupata kuwa na umaana wa umuhimu wao wa kuwa.
You could say during, I mean, the first day of the first year,
Ungeweza kusema siku ya kwanza ya mwaka wa kwanza
or the first second.
au siku ya pili ya kwanza.
No, the first second, secondi.
Sekunde ya kwanza. Ndio.
Amen.
Amen.
That is when Moses was shown.
So, ni hapo ndo Musa alionyeshwa
And Moses wrote, and we read,
na Musa aliandika, na leo tunasoma, tunaelewa, tunaamini ya kwamba kulikuwa mwanzo.
we understand, we believe that there was a beginning.
And that beginning, one of the characteristics of the beginning,
Na hiyo mwanzo, moja ya aina ya mwanzo, Mungu aliumba.
God created. That is when God reveals himself as a creator.
Ni hapo ndo Mungu alijifunua mwenyewe kama vile muumbaji.
God reveals himself as a creator.
Mungu anajionyesha mwenyewe kama vile muumbaji.
God teaches Moses that he is a creator.
Mungu anamfundisha Musa ya kwamba ni yeye ndo muumbaji.
And Moses writes,
Na Musa anaandika,
in the beginning, God created the heavens and the earth.
hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na dunia.
So when you see heavens
Ni kusema wakati mnaona mbingu
and when you see the earth,
na wakati mnaona dunia,
or when you study what happens in the air,
au wakati mnajifunza nini ambayo inaonekana katika anga,
when we study about the constellations, the sun, the moon, the stars,
wakati tunajifunza kuhusu nyota, kuhusu jua, kuhusu mbaramwezi,
and you can say that these creatures are in heaven.
na tunaweza kusema ya kwamba hivi viumbe vyote viko katika anga.
And when we speak about the earth,
Na wakati tunazungumzia kuhusu dunia,
and on the earth you can speak about everything that is on earth.
na duniani hapa unaweza kusema kuhusu kila kitu ambacho kinaonekana hapa.
We understand that there was a creation.
Tunaelewa ya kwamba kulikuwa uumbaji.
There was a creator.
Hapo kulikuwa muumbaji.
If someone does not know God,
Na kama mtu hajui Mungu,
Paul says there is no excuse,
Paulo anasema hakuna sababu yoyote ya kutokumjua Mungu,
because God reveals himself in his creation.
kwa sababu Mungu yeye mwenyewe anajidhihirisha katika maumbile yake.
We study the oceans.
Tulisoma bahari,
We study.
tunasoma bahari, ndio.
We study, no, the oceans.
Ya bahari kuu, yani ndio.
Bahari.
Yes.
We study environment.
Tunasoma ama tunajifunza mazingira.
We study the trees.
Tunajifunza miti.
We study astrology.
Tunajifunza hizo nyota, elimu ya nyota ndio.
We study zoology.
Tunajifunza wanyama.
We study biology.
Tunajifunza hizo yani microbe, yes.
When we study those things,
Wakati tunajifunza mambo hayo yote,
we are studying the creations of God.
hapo tuko tunajifunza viumbe vya Mungu.
And we spend time, years, studying the creations of God.
Na tunapitisha miaka tukijifunza viumbe vya Mungu.
But we forget
Lakini tunasahau
that those creations
ya kwamba hivi viumbe vyote vina muumbaji.
have a creator. Amen.
Amen.
We are blessed because our intelligence has been attracted
Sisi tunabarikiwa kwa sababu akili yetu imevutwa ili
so that when we see the ocean,
wakati tunaona bahari kubwa, wakati tunaona milima,
when we see the mountains, when we see the beauty of beaches,
wakati tunaona uzuri wa hizo beaches, ndio.
when we see the beauty of women,
Wakati tunaona urembo wa wanawake,
when we see the beauty of men,
wakati tunaona urembo wa wanaume,
we understand that there is a super intelligence.
tunaelewa ya kwamba kuna akili iliyo juu ya hiyo,
That intelligence which created or who created those creations.
na ni hiyo ndio hiyo akili ndio iliumba hiyo viumbe vyote vingine.
And Paul is saying,
Na Paulo anasema,
you who think,
nyinyi ambao mnafikiri, nyinyi ambao mnajifunza, mnajua
you who study, you know that everything has a Someone, everything was made by someone.
Mnajua kwamba kila kitu kilifanywa, kiliundwa na mtu.
This was made by someone.
Hiyo mimbari ilifanywa na mtu, tengenezwa na mtu.
Those chairs were on which we were seated,
Hivi viti ambavyo mnaketia juu yake vilifanywa na mtu.
were made by someone. This house was built by someone.
Hii nyumba nayo ilijengwa na mtu.
The roads were made by someone.
Barabara zilitengenezwa na watu.
The mobile phone you have in your hands,
Hizi simu mnazo kwa mikononi mwenu zilitengenezwa na mtu.
they were made by someone. The books we read were written by someone.
Hivi vitabu viliandikwa na mtu.
The clothes that we wear,
Na mavazi ambayo tunavaa zilitengenezwa na mtu.
they were made by someone. And then he says, the one who made everything is God.
Na kisha anasema sasa yeye aliyefanya kila kitu ni Mungu.
So nobody has an excuse not to know God.
Ni kusema hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na sababu ya kutokumjua Mungu.
If you are a medical student,
Kama wewe ni daktari unajifunza mambo ya kinganga,
you are a student studying medicine,
wewe ni mwanafunzi ukijifunza elimu ya kuwa daktari
and you spend years studying the body of a human being,
na unapitiza miaka ukijifunza mwili wa mwanadamu,
have you ever thought
je, imekufikia kufikiria
that you are trying to understand a human being who exists?
ya kwamba unajaribu kujifunza binadamu ambaye iko
That human being you are studying
huyo mwanadamu ambaye uko unajifunza,
existed before you started studying.
yeye alikuwa mbele wewe uanze kusoma. Amen.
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 God created that human being.
Mungu aliumba huyo mwanadamu.
So when you spend your time studying,
Sikusema wakati unapitisha muda wako ukijifunza,
remember there is a creator.
ukumbuke ya kwamba kuna muumbaji.
And when you enjoy the beauty of mountains,
Na wakati unafurahia uzuri wa milima,
remember those mountains have a creator.
kumbuka ya kwamba hizo milima zina muumba wazo.
And those who like animals,
Na wale wanaopenda wanyama,
and many people pay money to go to see animals.
na watu wengi wanalipa pesa yao ili waende na kutazama wanyama.
They spend days watching animals.
Wanapitisha siku wakitazama tu wanyama,
And they are happy to see those animals.
na wao wanafurahi wakati wanaona hao wanyama.
We must remember that those animals have a creator.
Tunapaswa kumbuka ya kwamba hao wanyama wana muumba wazo.
So the first revelation of God is as a creator.
Kusema dhihirisho ya kwanza ya Mungu ni Mungu kama vile muumba.
Amen.
Amen.
That is the first manifestation of God
Hiyo ndio dhihirisho ya kwanza ya Mungu.
as a creator.
Mungu kama muumbaji.
And Paul says, there is no excuse.
Na Paulo anasema hakuna sababu yoyote.
Sababu?
Yes.
No. Excuse.
Ndio sababu, yani ni sababu
Huh? Hmm?
ndio ni hivyo.
Is that the right interpretation?
Fikiri ni that is.
Okay. Let us read Romans chapter 1.
Tusome Warumi sura 1
Let us read from verse 18.
tuanzie mstari wa 18.
For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who suppress the truth in unrighteousness.
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingayo kweli kwa uovu.
Because what may be known of God Is manifest in them, for God has shown it to them.
Amen. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ama yamedhihirishwa ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
For since the creation of the world, his invisible attributes are clearly seen, being understood by the things that are made, even his eternal power and Godhead, so that they are without excuse.
Amen. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Na hii Swahili ni ngumu hapa sasa.
Huh? What?
Wanasema wasiwe na udhuru.
Uzuru.
Yes.
Okay, without excuse.
Wasiwe bila vijisababu.
Because although they knew God, they did not glorify him as God, nor were thankful, but he became futile in their thoughts, and their foolish hearts were darkened.
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Amen.
Amen.
God manifests himself as a creator.
Mungu anajidhihirisha mwenyewe kama vile muumba.
And this is what also John is testifying.
Na hii ndo Yohana iko anashuhudia,
Because in John chapter 1,
kwa sababu katika Yohana sura 1 kuanzia kwa mstari wa kwanza
from verse 1, we see that John also was shown the beginning.
tunaona ya kwamba Yohana naye alionyeshwa mwanzo, na anasema
And he says, in the beginning was the Word,
hapo mwanzo kulikuwa neno,
and the Word was with God,
na neno lilikuwa pamoja na Mungu,
and the Word was God.
na neno lilikuwa Mungu.
Amen.
Amen.
Now, John here is telling us about the other manifestation of God.
Sasa Yohana hapa, hapo Yohana anatuambia kuhusu dhihirisho yingine ya Mungu.
God as the Word.
Mungu akiwa neno.
Amen.
Amen.
That is the second manifestation.
Hiyo ni dhihirisho ya pili ya Mungu.
In the beginning was the Word.
Hapo mwanzo kulikuwa neno.
And when we go to the book of Genesis,
Na wakati tunaenda katika kitabu cha Mwanzo,
when we see verse 3,
wakati tunaenda kwa mstari wa 3,
he says, Moses writes,
anasema Musa anaandika,
then God said, let there be light, and there was light.
Amen. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Which means, for light to exist,
Ambayo inamaanisha ili nuru iwe,
God spoke.
Mungu alisema.
Amen.
Amen.
God spoke.
Mungu alisema tu.
It is the spoken word of God
Ni neno lililonenwa la Mungu
which created light.
ambalo liliumba nuru.
Israel, help that brother over there.
Israeli, saidia ndugu pembeni.
You can stand up for a moment.
Unaweza simama kwa muda tu mfupi.
God said, let there be light.
Mungu alisema na nuru iwe.
Light was a creation.
Nuru ilikuwa yani kiumbe.
Light was a creation, yes.
Ndio.
Amen.
Nuru ilikuwa ikiumbe, kwa sababu Mungu alisema nuru iwe,
Because God said, let there be light, and light which did not exist,
na nuru ambayo ilikuwa haikukua mbele ikawa wakati Mungu alisema.
existed when God spoke. So it is the word of God that created light.
Ni kusema ni neno la Mungu ndio liliumba nuru.
And John says, in the beginning was the Word.
Na Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwa neno.
Amen.
Amen.
And he says, and the Word was God.
Na anasema na neno lilikuwa Mungu. Amen.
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 So you couldn't see God
Kusema haungeweza kuona Mungu
if you were there.
kama ungekuwa hapo.
You could hear God saying, let there be light.
Ungeweza kusikia Mungu akisema na nuru iwe, na kisha unaona nuru inakuwa, unaona nuru inakuwa, nuru inaumbwa, inaumbwa na neno.
And then you see light happening. Light exists. Light is created. Created by the Word. And John says, the Word was God.
Na Yohana anasema na neno lilikuwa Mungu. Amen.
Amen. So God is a creator.
Kusema Mungu ni muumbaji
God is the Word.
na Mungu pia ni neno.
The Word created.
Neno liliumba.
Hallelujah.
Amen.
And then John continues.
Na kisha Yohana anaendelea, kisha anasema
And then he says, and the Word was made flesh.
amen, na neno lilifanyika kuwa mwili.
Why do people have a problem to understand that there is no Trinity?
Kwa nini watu wanakuwa na shida ya kuelewa ya kwamba hakuna wa Mungu watatu?
In the beginning was the Word.
Hapo mwanzo kulikuwa neno na neno alikuwa Mungu.
The Word was God. The Word created everything.
Neno liliumba kila kitu na neno lilifanyika kuwa mwili.
And the Word was made flesh. There is no Trinity.
Hakuna wa Mungu watatu hapo.
There is no Trinity.
Hakuna utatu hapo.
Genesis 1 is showing there is no Trinity.
Na Mwanzo sura 1 inaonyesha kwamba hakuna utatu.
John chapter 1 shows there is no Trinity.
Na Yohana sura 1 inaonyesha kwamba hakuna utatu.
Everything that was created in heaven and on earth was created by God.
Vitu vyote ambavyo viliumbwa mbinguni na duniani viliumbwa na Mungu.
And God was that word that spoke.
Na Mungu alikuwa lile neno ambalo lilisema.
Amen.
Amen.
And then he says, and the word was made flesh
Na kisha anasema na neno lilifanyika kuwa na likakaa pamoja nasi.
and inhabited among us. So creation, God is revealed in his creation,
So, Mungu anajidhihirisha katika viumbe vyake ama maumbile yake,
and nobody has an excuse.
na hakuna mtu ambaye yuko na sababu yoyote,
Because even those people who study, they study the creations,
kwa sababu hata watu ambao wanajifunza maumbile
they know that everything was created by someone.
wanajua ya kwamba kila kitu kiliumbwa na mtu fulani,
An airplane was made by someone.
na uwanja wa ndege ulitengenezwa na mtu mwingi.
An airplane, ndege,
Ndege ndiyo ilifanywa na mtu.
was made by someone.
Ndege ilifanywa na mtu,
A car was made by someone.
na gari ilifanywa na mtu, itengenezwa na mtu.
And then Paul says, and he who made everything is God.
Sana Paulo anasema yeye aliyefanya kila kitu ni Mungu.
If you are a tourist,
Kama wewe ni huyu mtu ambaye unapenda kwenda kutazama maumbile, mtalii, asante.
you are a tourist.
Wewe ni mtalii, asante.
You like to go and contemplate the forests,
Unapenda uende uone pori, yani uende uone wanyama,
animals, beaches, mountains.
kuona beaches, milima.
You are going to contemplate God's creations.
Wewe unaenda utazame maumbile ya Mungu.
If you like gold or diamond,
Kama unapenda uone almasi ama dhahabu,
or if you sell gold or diamond,
au kama wewe unauza almasi na dhahabu, unapaswa kujua
you must know that gold and diamond
ya kwamba Mungu
Gold and diamond
ya kwamba dhahabu na almasi
were created by God.
viliumbwa na Mungu.
These are creations of God.
Hizo ni viumbe vya Mungu.
So they have a creator.
Ni kusema viko na muumba wavyo. Amen.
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 Now, when we go to verse 2 of Genesis,
Sasa wakati tunaenda kwa mstari wa pili ya Mwanzo,
Moses writes, the earth was without form and void.
Musa anaandika, Amen. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Ukiwa ni kusema nini?
So there is nothing.
Huh?
Hakuna kitu.
Okay.
Yes.
Here it says, was without form.
Nchi ilikuwa haina umbo.
Now it has a form.
Sasa leo iko na umbo.
Because God spoke.
Kwa sababu Mungu alisema.
It is the word of God that transformed that earth
Ni neno la Mungu ndio lilibadilisha hii dunia
for it to have a form.
ili lifikie kuwa na umbo.
Hallelujah.
Amen.
And the word of God
Na neno la Mungu,
transforms everything.
amen, linabadilisha kila kitu.
The word of God transforms the church.
Neno la Mungu linabadilisha kanisa.
The word of God transforms the believers.
Neno la Mungu linabadilisha waamini.
The word of God is that tool that cleanses the church.
Neno la Mungu ndio lile chombo ambalo linasafisha kanisa.
Amen.
Amen.
The word of God transforms the believers.
Neno la Mungu linabadilisha waamini.
Hallelujah.
Amen.
And the Christianity we need,
Na Kikristo ambacho tunahitaji
we get it from the word of God.
tunakipata toka neno la Mungu. Amen.
It is the word of God that causes the transformation.
Amen. Yaani ni neno la Mungu ndio chanzo cha mabadiliko.
Yes.
Ndio.
Without the word of God, there is no transformation.
Bila neno la Mungu hakuna mabadiliko. Amen.
Hallelujah.
Amen.
So, when we go back to Luke chapter 22,
Sasa wakati tunarudia katika Luka 22,
and when the Lord is speaking to Peter,
na wakati Bwana iko anasema na Petro,
and he says, when you have returned to me,
na anasema, wakati utakuwa umenirudilia mimi,
when you have been transformed,
wakati utakuwa umebadilika,
when you have now the stature of a perfect person,
wakati utakuwa umefikia kimo cha mtu mkamilifu,
when you have attained maturity,
wakati utakuwa umekomaa, ndio
yes, this is your focus first.
hii hapa ndo kwanza unapaswa kufanya, ufanyie kazi hii.
Focus on yourself.
Wewe yani ushughulike na wewe mwenyewe.
Yes.
Ndio.
Focus on yourself.
Shughulika na wewe mwenyewe kwanza.
You must change.
Unapaswa kubadilika.
You must be transformed.
Unapaswa kubadilishwa.
You must change in your way of speaking.
Unapaswa badilika katika hali yako ya kusema.
You must change in your way of thinking.
Unapaswa badilika katika hali yako ya kufikiri.
You must change in your way of acting.
Unapaswa kubadilika katika hali yako ya kutenda.
You must be a different person.
Unapaswa kuwa mtu tofauti.
You can't remain the same
Hupaswi kubaki yule yule
and then pretend that you can help someone.
na kisha unadhani ya kwamba unaweza kusaidia mtu mwingine.
Hallelujah.
Amen.
Change first,
Badilika kwanza,
and then you can help others to change.
kisha unaweza kusaidia wengine kubadilika. Amen.
Return to me first.
Unirudilie kwanza.
When you have returned to me, now you can encourage others to return to me.
Wakati utakuwa umenirudilia, sasa unaweza kuhimiza wengine wanirudilie pia.
You can't help others to return to me when you yourself, you are still a coward.
Huwezi kusaidia watu wengine wanirudilie wakati wewe mwenyewe utakuwa ukingaliki mbali nami.
Amen.
Amen.
This is what the Lord is saying.
Ni hii ndio Bwana anasema,
When you have returned to me,
wakati utakuwa umenirudilia wewe Petro,
now you can strengthen your brethren.
sasa unaweza kuimarisha ndugu zako.
Hallelujah.
Amen.
You see those two stages.
Mnaona hivyo viwango viwili.
This is teaching us,
Hii iko inatufundisha
especially we who preach,
kwa kipekee sisi ambao tunahubiri
and of course every other Christian,
na vile vile kila Mkristo,
the sisters who have believed,
wadada ambao wameamini,
in order for them to help other sisters,
ili wasaidie dada wengine,
in order for them to show them a good example,
ili wafikie kuwaonyesha mfano mzuri,
other sisters,
kuonesha hao wadada wengine, ndio
they must be mature first.
wanapaswa kuwa wamekomaa kwanza.
Amen.
Amen.
So when you give your life to Christ,
Kwa sababu wakati unampatia Yesu Kristo maisha yako,
you must know that those who will come after you,
unapaswa jua kwamba kuna wengine ambao watakuja nyuma yako,
they will be looking at you.
watakuwa wakikutazama,
They will do what you do.
watafanya kile ambacho unafanya,
They will speak the way you speak.
watasema jinsi unasema,
They will see you as an example.
watakuona wewe kama vile mfano wao.
So, we must change.
Kusema tunapashwa badilika,
We must mature.
tunapashwa kukomaa,
We must be strong in the Lord.
tunapashwa kuwa wenye nguvu katika Bwana,
We must be wise according to the Lord,
tunapashwa kuwa wenye hekima kulingana na Bwana,
so that we can help those who are coming after us.
ili tufikie kusaidia wengine ambao watakuja nyuma yetu.
Amen.
Amen.
For those who want to preach,
Kwa wale ambao wanataka kuhubiri,
the Lord is telling us,
Bwana anatuambia
it is only after you have returned to me
ni wakati tu utakuwa umenirudilia
that you can help others.
ndio unaweza kusaidia wengine. Amen.
You can't believe today.
Huwezi kuamini leo,
You believe that the Bible is the word of God.
unaamini ya kwamba Biblia ni neno la Mungu, na kisha kesho wanakuonesha andiko, kisha unasema mimi siamini hii.
And then tomorrow, they show you a scripture and you say, I don't believe this. And you are a preacher.
Na wewe ni mhubiri,
And you are a leader.
na wewe ni kiongozi.
What example are you showing?
Sasa ni kielelezo, mfano gani uko unaonyesha?
When preachers have not yet matured
Wakati wahubiri hawajafikia kukomaa
and they start preaching, don't be surprised when you hear that they have espoused false doctrines.
na wanaanza kuhubiri, msishangae kusikia kwamba wamesambaza mafundisho ya uongo.
Amen.
Ndio, amen.
It's because they wanted to help others
Ni kwa sababu walitaka wasaidie wengine
before they were helped themselves.
mbele wasaidiwe kwanza. Amen.
So the Lord is saying, Peter, when you have believed, when you are converted,
Sasa Bwana anasema Petro, wakati utakuwa umeamini, wakati utakuwa umeongoka,
now you will be able to strengthen your brethren.
na hapo ndio utakuwa na uwezo wa kuwaimarisha wengine.
Today, nowadays,
Leo ama katika hizi siku zetu, naona ya kwamba
you see that there are so many congregations.
kuna kusanyiko mingi sana.
And when you go into those congregations,
Na wakati unaenda katika hizo kusanyiko,
when you listen to what is being preached there,
wakati unasikia kuyale ambayo inahubiriwa huko,
falsehood,
ni ya uongo kabisa.
falsehood, uongo.
Uongo kabisa.
When did the Bible speak about the Trinity?
Ni wakati gani ndio Biblia ilisema kuhusu utatu?
Who is that apostle who preached about Trinity?
Ni mtume gani ndio alihubiri kuhusu utatu?
Where do we see the apostles Talking about God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit?
Na ni wapi ndio tunaona wa mitume wakizungumza kuhusu Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu?
Where?
Ni wapi?
In the Old Testament,
Katika Agano la Kale
it is about one God.
inahusu Mungu mmoja.
All the prophets spoke about one God.
Manabii wote walisema kuhusu Mungu mmoja.
In the New Testament,
Na katika Agano Jipya
it is about one God.
inahusu Mungu mmoja. Amen.
This God, who is the creator, and because he's a creator, he is at the beginning of everything.
Huyo Mungu ambaye ni muumbaji, na kwa sababu yeye ni muumbaji, yeye iko kwa mwanzo wa kila kitu.
And because he is at the beginning of everything,
Na kwa sababu yeye iko kwa mwanzo wa kila kitu,
he is the origin of everything.
yeye ndio chanzo cha kila kitu.
Everything comes from him.
Kila kitu kinatoka kwake.
He is the Father.
Yeye ni Baba.
Amen.
Amen.
He's the Father as a creator.
Yeye ni Baba. Yeye kama vile muumbaji.
The same scripture says,
Andiko yale yale inasema, hapo mwanzo Mungu aliumba.
in the beginning, God created. And God said, let there be light.
Na Mungu alisema, acha nuru iwe.
The Bible is teaching us in the Old Testament
Biblia iko inatufundisha katika Agano la Kale ya kwamba Mungu alisema ili maumbile ikue.
that God spoke for the creation to exist. Amen.
Amen.
So God was the Word.
Ni kusema Mungu alikuwa neno.
The Creator was the Word.
Muumbaji alikuwa neno.
And this is what John is writing.
Na ni ile ndio Yohana anaandika.
In the beginning was the Word.
Anasema hapo mwanzo kulikuwa neno.
And all things that were created were created by the Word.
Na vitu vyote ambavyo viliumbwa, viliumbwa na neno.
And he is emphasizing there is
Na anakazia kuna kitu ambacho kiliumbwa pasipo neno.
Amen.
Amen.
God spoke.
Mungu alisema neno lililonenwa ni muumbaji.
The spoken word is the creator.
Amen.
Hallelujah. This is what the preachers must say.
Na ni ile ndio wahubiri wanapaswa kusema.
The spoken word called into existence things that did not exist.
Neno lililonenwa lilileta kitu ambacho hakiko kikue.
Yes.
Amen. Ndio.
And then he continues.
Na anaendelea.
And the word was made flesh.
Na neno lilifanyika kuwa mwili.
And it was called Jesus Christ.
Na liliitwa Yesu Kristo.
God in Jesus Christ.
Mungu ndani ya Yesu Kristo.
God in the flesh.
Mungu katika mwili.
God in the flesh.
Mungu katika mwili.
And God in the flesh inhabited in someone's womb.
Na Mungu katika mwili alikaa katika tumbo ya mtu.
Amen.
Amen.
That is the creator who was in someone's womb.
Huyu ni muumba ambaye alikuwa katika tumbo ya mtu na alipewa jina.
And he was given a name. When he was born, he was given a name.
Wakati alizaliwa alipewa jina, na hakuna jina lingine,
And there is no other name. There is no name above this name.
na hakuna jina lingine ambalo liko juu ya lilo jina.
And salvation comes from this name.
Amen. Na wokovu unatoka ndani ya hiyo jina,
The victory of a sin came from this name.
na ushindi wa dhambi unatoka ndani ya hiyo jina,
The dead was resurrected because of this name.
na wafu walifufuka kwa sababu ya hiyo jina,
And all the sins are forgiven only because of this name.
na dhambi zote zinasamehewa kwa sababu ya hiyo jina. Amen.
There is no other name that was given in which we can receive salvation.
Na hakuna jina ambalo lingine ambalo lilipewa na kwa kulipitia tunaweza kupokea wokovu.
The name was Jesus Christ.
Jina ilikuwa ni Yesu Kristo.
The angel told Mary, the child that will be born
Na malaika alimwambia Maria ya kwamba huu mtoto mwanaume ambaye atazaliwa atapewa jina, ataitwa Yesu Kristo.
will be given a name. He will be called Jesus Christ. Father is not a name.
Baba si jina, na Mwana si jina, Roho Mtakatifu si jina.
Son is not a name. Holy Spirit is not a name. These are titles of that one who is the creator, who was the Word, who was made flesh, who took a human flesh.
Hizo ni vyeo ya huyu mtu ambaye ni muumbaji, ambaye alikuwa neno, ambaye alifanyika kuwa mwili, ambaye alichukua mwili ya kibinadamu, alipewa jina.
He took a name. That name is the name of Jesus Christ.
Hiyo jina ni jina la Yesu Kristo. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, when Jesus was telling Peter,
Wakati Yesu alikuwa akimwambia Petro,
you must be converted first, Peter thought that, no, I'm okay.
unapaswa kuongoka kwanza. Petro alifikiria kwamba mimi niko sawa.
I'm okay.
Niko sawa Bwana.
I'm strong.
Mimi nina nguvu Bwana.
I'm a militant.
Mimi nina nguvu sana.
I cannot let you, I cannot abandon you.
Mimi siwezi kukuacha.
If you go to prison, I will go to prison with you.
Ukienda gerezani, nitaenda gerezani pamoja na wewe.
Even if you have to die, I will die with you.
Hata kama unapaswa kufa, nitakufa pamoja nawe.
The Lord said, you have those statements, Peter.
Bwana alisema, huna hizo matamshi, hizo maneno hizo,
You don't know yourself.
lakini hujijui mwenyewe.
You don't know yourself.
Hujijui.
I know you better.
Mimi nakujua vizuri zaidi.
Before the cock crows today,
Na leo mbele jogoo wiki, utakuwa umenikana mara tatu, kwa sababu nakujua.
you will deny me 3 times because I know you. You are still a child.
Ukingali mchanga, mtoto mchanga, ukingaliki mdhaifu, unanipenda kweli, lakini upendo wako kingaliki kidogo.
You are still weak. You love me, yes, but your love is still small. You believe me, yes, yes, but your faith is still small.
Unaniamini ndio, lakini imani yako ingali kidogo sana.
Now I'm telling you, when you have become a grown-up Christian,
Lakini nakwambia, wakati utakuwa Mkristo mwenye kukomaa, ni hapo ndo utasaidia wengine.
then you will help the others.
Amen.
Something you don't know, the devil,
Kitu ambacho haujui ya kwamba ni
Satan, he has really tried to sift you like wheat,
shetani alikuwa amejaribu kuwaomba ili awapepete pepete kama ngano,
to break down the small faith you have,
ili apoteze, anabomoe hiyo imani ndogo ambayo mko nayo,
to take you away from me.
ili awabebe mbali nami.
But I have intervened.
Lakini mimi nilikuja kuwatetea, ile hauijui, lakini nakwambia nilikuombea Petro,
This you don't know, but I'm telling you, I prayed for you so that your faith does not tumble down.
ili imani yenu isishuke, isianguke kabisa.
Hallelujah.
Amen.
The Lord God is an intercessor.
Bwana yeye ni mtetezi kabisa.
So, we must focus on the right thing at the right time.
Ni kusema tunapaswa kukazia, kuweka, kushughulika na kitu sahihi kwa wakati unaofaa.
When the Lord God is calling us,
Wakati Bwana Mungu anatuita,
when He's calling us, which is when we begin to participate in His work within us.
wakati anatuita, ni hapo ndo tunaanza kushiriki kazi yake ndani yetu.
Paul says, if you hear His voice,
Paulo anasema kama unaisikia sauti yake,
don't harden your heart.
usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Hallelujah.
Amen.
When you hear His voice,
Wakati unasikia sauti yake,
be attentive.
uwe makini.
Be attentive.
Uwe makini.
Recognize the calling of God.
Tambua umwito wa Mungu.
There are people who understand, who hear the voice of God.
Kuna watu ambao wanasikia sauti ya Mungu.
How many times do we tell people there is nobody, there is no Christian who was baptized differently from the baptism in the name of Jesus Christ?
Ni mara ngapi? Ni mara ngapi ndio tunaambia watu ya kwamba hakuna mtu, hakuna Mkristo, ya kwamba hakuna Mkristo ambaye alibatizwa tofauti isipokuwa katika jina la Yesu Kristo.
This Bible that we preach, this Bible that we preach, everybody who was baptized
Hii Biblia ambayo tunahubiri, hii Biblia ambayo tunahubiri, kila mtu yeyote ambaye alibatizwa na ambaye aliitwa Mkristo, kuitwa mwanafunzi wa Yesu Kristo
and called a Christian, disciple of Jesus Christ, under the leadership of the Holy Spirit,
chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu,
was baptized in the name of Jesus Christ.
alibatizwa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Everybody.
Kila mtu.
How can you preach?
Namna gani unaweza kuhubiri?
How can you preach that people must believe in Christ and be baptized and be saved
Namna gani unaweza kuhubiri ya kwamba watu wanapaswa kuamini Kristo na kubatizwa na kuokolewa
And you cannot, you are telling them that they have to be baptized in the name of Father, Son, and Holy Spirit.
Na kisha unawaambia wanaanza kubatizwa katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Show an example.
Onesha mfano.
One person who was baptized in those titles of Father, Son, and Holy Spirit.
Hata mtu mmoja ambaye alibatizwa katika hizo vyeo, cheo la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, hakuna mtu mmoja hata.
There is nobody. How do you want to help others?
Namna gani unataka usaidie wengine?
We cannot focus on working for God
Hatuwezi kushughulika ili tumtumikie Mungu,
to preach to others before we know the truth.
kuhubiri wengine mbele na hatujajua kweli.
We must focus on the right thing
Tunapaswa kushughulika na kitu sahihi kwa wakati unaofaa.
at the right time. Once you have been converted,
Wakati utakuwa umeongoka pia, sasa utawaimarisha wengine.
you will strengthen the others. Once you have believed, then you will also lead others to believe in me.
Wakati utakuwa umeamini, ndipo sasa utaongoza wengine waniamini.
Once you know the truth,
Wakati utakuwa umejua kweli,
then you can communicate the truth to others.
amen, ni hapo ndo unaweza kutangaza hiyo kweli kwa wengine.
You want to preach before you are converted.
Unataka ubiri mbele hujaongoka?
Focus on your conversion first.
Shughulika na kuongoka kwako kwanza, kwa sababu Biblia inasema
This is what the Bible is saying. Once you have been converted,
wakati utakuwa umeongoka, waimarishe ndugu zako.
strengthen the others.
Amen.
You want to do things the other way around.
Wewe unataka ufanye mambo tofauti kigeugeu yani.
Hallelujah.
Amen.
May the Lord help us.
Na Bwana atusaidie.
Paul, before he started preaching, the Lord told him, go into Damascus.
Paulo mbele aanze kuhubiri, Bwana alimwambia uende Damaska, utakutana mtu ambaye atakwambia nini ya kufanya.
You will find someone who will tell you what to do. Once you know what to do,
Wakati utakuwa umejua nini ya kufanya, kwa sababu wewe nimekuchagua mbele uzaliwe, nilikuchagua.
because I have chosen you, before you were born, I chose you. Hallelujah.
Amen.
Before you were born, I chose you.
Mbele uzaliwe nilikuchagua,
But you have been persecuting me.
lakini wewe ulikuwa unanitesa,
You have been acting as my enemy,
ulikuwa unatenda kama vile adui wangu,
pretending to serve God whom you don't know.
ukidhania huko unamtumikia Mungu ambaye hujui.
How do you serve God whom you don't know?
Sasa namna gani wewe unatumikia Mungu usiyemjua?
How do you preach God whom you don't know?
Namna gani unahubiri Mungu usiyemjua?
Go into the city.
Uende katika mji,
Someone will tell you what to do.
kuna mtu ambaye atakwambia nini utafanya.
He went into the city.
Akaenda ndani katika mji.
Hallelujah.
Amen.
And once he went into the city,
Alienda katika mji
he met someone
akakutana mtu ambaye alimfundisha nini ya kufanya, na kisha akamwambia, sasa umesikia
who told him what to do. And then he told him, now you have listened that God has chosen you for you to know the truth.
ya kwamba Mungu amekuchagua ili ufikie kujua kweli.
And once you have known the truth, you will be his witness.
Sasa wakati umejua kweli, utakuwa shahidi wake, utasema mbele ya wafalme.
You will speak before the kings. And then he says, what are you waiting for?
Na kisha akamwambia, sasa unasubiri nini?
What are you waiting for?
Unangojea nini?
You can be baptized now.
Unaweza kubatizwa sasa.
Be baptized.
Batizwa.
And we must invoke the name of the Lord.
Na tunapaswa liita jina la Bwana.
Yes, we must call his name.
Ndio, tunapaswa kuliita jina lake.
That one whom you were persecuting,
Huyo mtu ambaye ulikuwa unamtesa,
you worked as his enemy.
ulikuwa unatenda kama vile adui wake, sasa tunapaswa kuliita jina lake juu yako.
We must invoke his name upon you. When we invoke his name upon you,
Wakati tutaliita jina lake juu yako,
then those devils who were motivating you,
sasa hizo pepo ambazo zilikuwa zinakupatia nguvu,
the zeal you have was a zeal that was communicated to you by the demons.
na hiyo bidii ambayo ulikuwa nayo ilikuwa ni bidii ambayo ulipewa na hizo pepo,
Religious demons.
pepo za kidini, pepo za kidini ziko hatari.
The religious demons, they are terrible. The religious demons,
Kuna mapepo, pepo za kidini
religious demons, they are even stronger
kwanza zina nguvu kuliko nguvu za wanasiasa.
than the demons of politicians. Amen.
Amen.
We saw in John chapter 21,
Tuliona katika Mathayo, Yohana sura 21.
No, sorry, Matthew 28.
Mathayo sura 28.
How the religious people, they bribed the soldiers.
Namna gani watu wa kidini walipatia rushwa
They gave them money.
Waliwapa pesa.
Don't say that Jesus resurrected.
Wakiwaambia msiseme ya kwamba Yesu Chukueni hizo pesa.
Take money. If they ask you,
Na kama wanawauliza, mseme mahali pote ya kwamba wanafunzi wake walikuja na waliiba mwili wake.
say everywhere that his disciples came and they stole his body. The Bible says it is the priest who bribed
Biblia inasema ya kwamba ni wa makuhani ndio walipana rushwa.
They were supposed to be a good example.
Wangu ndio wangepaswa kuwa mifano mizuri ambao wangeweza kusema sisi tulifanya kosa.
Who could say, we were mistaken. This man whom they killed,
Huyu mtu ambaye waliua, walimuua,
they killed him as an evil doer.
Walimuua kama vile mfanya makosa,
But he was the creator of the universe.
Lakini yeye alikuwa muumbaji wa ulimwengu.
Truly, he was the Son of God.
Kwa kweli alikuwa ni mwana wa Mungu.
Because he raised up from the dead.
Kwa sababu alifufuka toka wafu.
We don't have any power against the truth.
Sisi hatuna mamlaka yoyote dhidi ya kweli.
We can only testify the truth.
Sisi kile tunaweza tu kufanya ni kushuhudia kweli.
We don't want your money, please.
Hatutaki pesa yenu tafadhali.
We cannot go and start lying because you have given us money.
Hatuwezi kuenda na kuanza kusema uongo kwa sababu mmetupa pesa.
We can only say the truth.
Tunaweza sema tu kweli.
But these people, religious people, they bribed the public, the soldiers, the police officers.
Lakini hawa watu sasa, watu wa kidini walipana rushwa, walipatia watu rushwa, wao wa walinzi, hao watu wa ofisa wa wanasiasa hao.
What would you say?
Sasa nini ndio mngeweza kusema?
Are they not worse than those police officers?
Je, au si wabaya sana kuliko hao maofisa wa polisi hao?
Yes, the police officers who took the money, they are bad.
Ndio, ama hao maofisa wa polisi ni wabaya ndio.
But they did not ask for that money.
Lakini wao hawakuomba hiyo pesa.
They were given that money.
Walipewa pesa.
And they were told what to say.
Na waliambiwa nini ya kusema.
So those who were bribing were worse.
Ni kusema wale ambao walikuwa wanapana rushwa walikuwa wabaya zaidi.
Religious people who are teaching the others, who must sustain the truth,
Watu wa kidini ambao wako wanafundisha wengine, ambao wangelipaswa shikilia kweli, ambao wangepaswa tegemeza kweli, ambao wangepaswa kufa kwa sababu ya kweli.
who must support the truth, who must die for the truth. No, they are the ones who are teaching others how to deny the truth.
Sasa hapa tunaona ndio wanafundisha wengine gizi ya kukana kweli.
Religious demons are worse.
Pepo za kidini ni mbaya sana.
Worse than the demons of those who are in the bars.
Ni pepo mbaya sana kuliko hizo pepo ambazo zinabeba watu katika vilabu huku katika baa.
Hallelujah.
Amen.
You see people who think that a building is better than the word of God.
Unaona mtu anasema jengo ni mzuri sana kuliko neno la Mungu.
The building.
Hii jengo tu nyumba.
Even if that building was built with gold.
Hata kama hii nyumba ingelijengwa na dhahabu.
Even if it was built with diamond.
Hata kama ingelijengwa na almasi.
If there is no word of God proclaimed in that building,
Kama hakuna neno la Mungu ambalo liko linatangazwa katika jengo lile, Amen, hiyo ni jehanamu kabisa.
that is a hell.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
A building
Jengo linakuwa takatifu
is holy when the word of God, the clean word of God is proclaimed there.
Wakati neno lililo safi la Mungu linatangazwa nafasi ile.
Because God is revealed as the word.
Kwa sababu Mungu anajidhihirisha yeye kama neno.
Yes.
Ndio.
God reveals himself as the word.
Mungu anajidhihirisha mwenyewe yeye kama vile neno.
Amen.
Amen.
People like their titles better than the word of God.
Unaona watu wanapendelea vyeo vyao kuliko neno la Mungu.
Your title.
Cheo chako.
Title. You want to be called reverend.
Cheo tu. Unataka uitwe mheshimiwa.
And because of that, you deny the word of God.
Na kwa sababu ya Unakana neno la Mungu.
Because of that, you deny that there is only one God.
Kwa sababu ya hiyo, Unakana ya kwamba kuna Mungu mmoja tu.
Because of your title, you deny that Jesus Christ is not the only God.
Kwa sababu ya cheo chako.
Na kutangaza ya kwamba kuna utatu mtakatifu.
Trinity.
Utatu.
That vocabulary, where is it in the Bible?
Hiyo kamusi iko wapi katika Biblia?
The word Trinity, where is it in the Bible?
Neno utatu iko wapi katika
The expression three gods, where is it in the Bible?
hiyo tamko wa Mungu watatu inaandikwa wapi katika Biblia?
And you go proclaiming those things.
Na kisha unaenda kutangaza mambo haya.
The falsehood.
Uongo kabisa.
Because of your title.
Kwa sababu ya cheo chako.
And because of the money you are being paid.
Na kwa sababu ya pesa ambayo unalipwa.
You will go to hell.
Utaenda jehanamu wewe.
Yes.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
The Lord help us.
Na Bwana Mungu atusaidie.
The Lord give us intelligence.
Na Bwana atupe akili.
There is only one baptism.
Kuna ubatizo moja tu.
Only one.
Ubatizo moja pekee.
In the name of Jesus Christ.
Ni katika jina la Yesu Kristo.
There's only one God.
Kuna Mungu moja tu.
When he revealed himself on earth,
Wakati alijidhihirisha, kujifunua mwenyewe hapa duniani, Alichukua mwili ya kibinadamu na alichukua jina.
he took a human body. And he took a name. Hallelujah.
Amen.
And Paul is saying in Colossians chapter 1
Na Paulo anasema katika Wakolosai sura 1
that all the fullness of God,
ya kwamba utimilifu wote wa Mungu,
all the fullness of God
utimilifu wote wa Mungu
inhabited
ulikaa
in Jesus Christ.
ndani ya Yesu Kristo.
Colossians chapter 2, sorry, Colossians chapter 2,
Wakolosai sura ya 2
verse 9.
mstari wa 9 inasema,
It says, for in him
kwa sababu ndani yake
dwells all the fullness of the Godhead bodily.
mnakaa kwa utimilifu kwa hali ya kimwili.
This is what preachers must say
Ile ndio wahubiri wanapaswa sema
when they are explaining the Godhead of Jesus Christ.
wakati wanafasiria uungu wa Yesu Kristo.
For in him,
Nasemeka kwa sababu ndani yake, ndani yake, katika Kristo unakaa
in him, in Christ, dwells all the fullness of the Godhead bodily.
utimilifu wote wa Mungu kwa hali ya mwili.
Does language have a sense?
Je, hiyo usemi ina maana?
If you speak English or if you speak Kiswahili, he said the fullness of God.
Kama unasema Kizungu au kama unasema Kiswahili, unasema utimilifu wa Mungu.
Yes.
Ndio.
What do you mean by fullness?
Sasa wakati unasema utimilifu inamaanisha nini?
Completeness.
Inasema utimilifu yeye wote.
Yes.
Ndio.
If you want to explain it using mathematics,
Kama unataka kuifasiria ukitumia hesabu, utimilifu inamaanisha asilimia.
fullness means 100%.
Amen.
Yes.
Ndio.
100%
Asilimia
dwelt in Christ.
ya utimilifu wa Mungu ulikaa ndani ya Kristo.
Amen.
Amen.
And Paul is saying, telling Timothy, when you teach people, tell them that Godhead is a mystery.
Na Paulo anasema akimwambia Timotheo, wakati unafundisha watu uambie ya kwamba uungu wa Mungu wa Yesu ni siri.
It's a secret.
Ni siri.
It's a mystery, yes.
Ndiyo, ni siri.
It's a mystery.
Ni siri.
1 Timothy chapter 3,
Timotheo wa kwanza sura ya 3
verse 16.
mstari wa 10.
If you are a teacher of the Bible, if you are a teacher of the Bible, and you are teaching about the Godhead,
Kama wewe ni mwalimu wa Biblia, kama wewe ni mwalimu wa Biblia na unafundisha kuhusu uungu,
why do you not talk about this verse?
kwa nini hauwezi kusema kuhusu hii andiko?
This verse must be a verse that is going to kill many demons.
Hii andiko ndio andiko ambayo inaweza kuua pepo nyingi kabisa.
This verse will kill demons.
Hii andiko itaua mapepo.
This verse will shut mouths.
Hii andiko itafunga vinywa.
Verse 16.
Mstari wa 16.
And without controversy, great is the mystery of godliness.
Amen. Na bila shaka siri ya utawa ni kuu.
Yes.
Ndiyo.
God was manifested in the flesh.
Amen. Mungu alidhihirishwa katika mwili.
God was manifested in the flesh.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
In the beginning was the Word.
Hapo mwanzo kulikuwa neno, na neno alikuwa Mungu, na neno lifanyika kuwa mwili.
And the Word was God. And the Word was made flesh. This is what John is saying.
Ni ile Yohana anasema.
When John was saying this,
Wakati Yohana alikuwa anasema hii,
Paul was not there.
Paulo hakukuwa hapo. Amen.
When he becomes a minister, when he becomes a minister,
Tafadhali. Wakati sasa alikuwa mhubiri, muhuduma, anasema
he says, God was manifested in flesh.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
This is what we must say.
Ni ile ndio tunapaswa kusema, ile ndio tunapaswa amini.
This is what we must believe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And he said, without controversy.
Na anasema bila kutishwa hapa ama bila mashaka hapo.
No, controversy haiko mashaka. Controversy iko bila kubishana.
Without disagreement.
There is no mabishano here.
There is no disagreement here. Amen.
Without controversy.
Bila mabishano.
God was manifested in the flesh,
Mungu alionekana katika mwili,
justified in the spirit,
akihesabiwa na malaika,
seen by angels,
tafadhali, akaonekana na malaika
preached among the Gentiles,
na akahubiriwa miongoni mwa mataifa na akaaminiwa katika dunia
believed on in the world, received up in the glory.
na akapokelewa katika utukufu.
If you teach, if you start preaching before you are converted,
Kama unaanza kuhubiri mbele na hujaongoka bado,
you will stumble on this verse.
utaanguka anguka kwa hizi maandiko hapo.
You will stumble. You will stumble.
Utakuwa kwa hizo maandiko hapo.
Hallelujah.
Amen.
When you have been converted,
Wakati utakuwa umeongoka,
you can help others.
unaweza kusaidia wengine.
Hallelujah.
Amen.
This is what the Lord God wants us to, how He wants us to behave.
Ni hivyo ndio Bwana Mungu anataka tujikamate.
And when we are coming to church every time,
Na wakati unakuja kanisani kila siku,
it is to learn these things,
ni ili tujifunze mambo haya,
to understand better the Word of God.
kuelewa vizuri zaidi neno la Mungu.
And once we have understood the Word of God properly,
Na wakati tu tutakuwa tumeelewa neno la Mungu vizuri,
and we dwell in that Word,
na kisha tunadumu katika hilo neno,
we do not separate ourselves from that Word.
na hatujitenge sisi wenyewe na hilo neno,
We do not stumble on that Word.
na hatukwae kwa hilo neno,
We do not oppose with that Word.
na hatupingi hilo neno.
We accept that Word to clean our intelligence.
Tunakubali hilo neno lisafishe akili yetu.
We accept that that Word will chase all the demons of falsehood.
Tunakubali hili neno ya kwamba litafukuza, litasafisha pepo zote za mafundisho mabaya,
They will chase away.
litafukuza, kimbiza, litakimbiza mbali hizo pepo ya mafundisho ya uongo.
Yes, chase away all those demons of false teaching.
Amen.
And as believers,
Na kama
yes, as believers, the Word of God will mold us.
waamini, neno la Mungu litatuchora, litatupa umbo, litatufinyanga.
Will mold, kufinyanga.
Ndio asante.
The Word of God will mold us.
Neno la Mungu litatufinyanga
Where there is something wrong,
mahali ambapo kitu ambacho si sawa, neno la Mungu litapiga hapo,
the Word of God will hit there. It will hit there.
litapiga kabisa kama nyundo.
Like when we are in our families, when we have done something wrong, when we have spoken badly, when we have behaved badly, our parents, they call us, they tell us, sit there.
Kama vile wakati tuko katika familia zetu, wakati tumefanya kitu kibaya, wakati tumesema vibaya, wakati tumejikamata vibaya, wazazi wetu wanatuita, wanatuambia keti hapo,
And they speak to us with authority, telling you, you are my child, I am your father, I am your mother, listen to me.
na wanasema nasi na mamlaka, wakikwambia wewe ni mtoto wangu, mimi ni baba yako, mimi ni mama yako, nisikilize.
I don't want that behavior in this house.
Sitaki hali ya kujikamata katika hii nyumba.
You have done it once.
Umeifanya mara moja,
I don't want you to do that again.
sitaki tena uifanye mara tena.
Do you understand?
Je, unaelewa?
You say, yes, Mom.
Unasema ndiyo mama, ndiyo baba, sitaifanya tena.
Yes, Dad. I will not do it again. If you are a good child, you behave.
Kama wewe ni mtoto mzuri, unajikamata hivyo. Amen.
Amen. We come to the church to be educated.
Tunakuja kanisani ili tuadibishwe.
Amen.
Amen.
And when we are children of God, we stay there
Na wakati sisi ni watoto wa Mungu, tunadumu hapo, kwa sababu hapo ndio kwetu.
because that is where we belong. As long as the word of God is proclaimed there,
Wakati wowote neno la Mungu liko linatangazwa hapo, linapaswa kuwa hapo.
I must be there.
Amen.
Because God reveals himself as the word.
Kwa sababu Mungu anajifunua mwenyewe kama neno.
Amen.
Amen.
And the word transforms.
Na neno linabadilisha.
And we must walk step by step.
Na tunapaswa kutembea kiwango kwa kiwango.
There are people who start, there are young children, there are children.
Kuna watoto
They see dad driving,
wanaona baba akiendesha gari,
and then one day they see that dad is maybe sleeping.
na siku moja wanaona huyo mzazi wao baba yao analala,
They steal the car
wanaiba gari yao,
and they want to drive.
nao wanataka kuendesha gari.
And then they will go and make an accident.
Wanaenda na wanafanya ajali,
Because you are driving before you are taught how to drive.
kwa sababu wewe unaendesha gari mbele na hujafundishwa jinsi ya kuendesha gari.
Focus on the right thing at the right time.
Shughulika na kitu kilicho sahihi kwa wakati unaofaa.
Hallelujah.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
Let us stand up.
Tusimame na tuombe kwa Mungu.
Let us say a word of prayer. Let us say a word of prayer.
Tuseme neno moja.
We thank the Lord for all his blessings.
Tunashukuru Bwana kwa baraka zake zote
And we ask his support,
na tunaomba msaada wake,
because he knows that the devil is looking for us.
kwa sababu anajua ya kwamba shetani iko anatutafuta,
But he intercedes for us.
lakini yeye ameshakutuombea.
Let us speak to him.
Tuseme naye.